Leo nataka nikuulize jambo. Je, unatabiri juu ya maisha yako? Do you prophesy upon your life? Kumbuka safari ya maisha yako. Kuna watu wengi wanatabiri mabaya juu yako, juu ya uzao wako, juu ya kazi yako, huduma yako, biashara yako na watoto wako. Leo kuna maisha ambayo hayaendi, kuna vitu ambavyo haviendi, ni kwa sababu hujajifunza kutabiri na kunena juu ya maisha yako. Kumbuka Mungu wetu ni neno, lakini ni roho, na shetani ni roho. Kwa hiyo vitu vyovyote unavyoviona mwanadamu yuko navyo vinatokana na vitu visivyoonekana. Maandiko yameweka wazi kwamba kila chochote unachokiona duniani kipo kimetokana na kitu kisichoonekana. Ukisoma kitabu cha Mithali tu 22:1 nakwambia heri jina jema kuliko mali nyingi, heri neema kuliko fedha na dhahabu. Hebu angalia hicho kitu. Jina ni neno, neema ni neno, ni vitu visivyoonekana, lakini Mungu anavipa hadhi na thamani kuliko fedha na dhahabu na mali nyingi. Lakini pia Mungu anakuambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Yohana 1:1 mpaka 14. Na ndani ya neno ndo vilimo kuwemo uzima. Sasa neno lazima liwe ni neno la Mungu, na unapotabiri, tabiri kulingana na neno. Una neno unatakiwa uwe nalo. Mfano, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Unaweza kuanza kutabiri leo, mimi na uzao wangu, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko duniani. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko duniani. Unaponena lile neno linathibitika, linageuka roho, kwa sababu maneno ya Kristo, maneno yote ya kwenye Biblia ni roho tena ni uzima. Ni roho tena ni uzima. Soma kitabu cha Isaya, Yohana 6:63. Kwa hiyo usiponena utaanza kulaumu Mungu kwamba hafanyi jambo kwenye maisha yako. Utaanza kuhisi kama kuamini katika Kristo hakuna majibu, hakuna matokeo. Wengi wanasubiri mpaka waombewe, wawekewe mikono, lakini unashindwa kutabiri na kutengeneza future ya maisha yako. Neno umepewa, neno ni Kristo, na unapolitamka lile neno linavaa mwili wako. Unapotamka lile neno, ile Roho Mtakatifu, roho ya lile neno inatengenezwa ndani yako, ambayo ni Roho Mtakatifu anaanza kukuongoza. Lakini unapotamka yale maneno, ina maana nafsi ya Baba mwenyewe yenye roho saba inaanza kukutawala na kukuongoza. Lakini pia roho ya Baba au nafsi ya Baba lazima kumbuka ina vitu vya tofauti sana. Kwenye Ufunuo 4:1 mpaka 11 tunaona kuna yasipi, ni kama jiwe la yasipi na akiki. Kwa hiyo nafsi yetu inakuwa ya thamani zaidi ya jiwe la yasipi na akiki. Lakini pia tunaona kuna radi, ngurumo, umeme, sauti. Ina maana tunatembea kama umeme, tunafanya maamuzi kama umeme, tuna ishara kama umeme. Ina maana ukiwepo mwanga kuna giza, ikiwepo ngurumo, sauti ya shetani inazima, inaondoka. Lakini kumbuka, ikiwepo radi, ni nini kinachoweza kushinda radi? Ina maana giza litaanguka mbele yake. Mianga, ina maana mwanga wa bluu kuonesha mbingu itakuwa juu yako, lakini na mwanga mweupe ikionyesha utakatifu na ufalme wa Mungu utakuwa juu yako kwa sababu ya radi ile. Lakini pia tunaona kuna sauti, ina maana kuna sauti ya maji mengi, kuna sauti ambayo ni ya umati wa watu na sauti ya baragumu. Ina maana ni sauti za Mungu, ni sauti za Yesu Kristo. Lakini tunaona katika Kristo mwili wetu unakuwa na vitu gani? Soma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 ule mpaka wa 20, au nenda moja kwa moja kwenye Danieli 10:5 mpaka 20. Utagundua vitu vya tofauti. Macho yako utashangaa ni mwali wa moto. Utashangaa uso wako ni kama jua linalowaka kwa wakati wake, au kama umeme unaowaka sana. Utashangaa kichwa chako ni cheupe na nywele zako, ina maana ni utakatifu. Ulimi wako utageuka ni upanga unaokata kuwili, ina maana unaweza kuhukumu na unaweza kurehemu. Lakini pia utashangaa mikononi mwako, mkono wako kwanza ni wa chuma wa shaba iliyosuguliwa na miguu yako, lakini kwenye mikono yako itakuwepo nyota saba, utakuwa ndani ya vinara saba, lakini miguu yako itakuwa ya chuma na shaba, na utavalishwa Vazi jeupe la utakatifu na utashinda. Ina maana utakuwa umefunikwa na umelindwa kama jeshi. Na kumbuka kwenye kiti kile kile Yesu akishachukua nafasi, Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Roho Mtakatifu tunajua ni uvumi kama upepo, lakini pia ni ndimi za moto, lakini pia ni moto, lakini pia ni msaada, lakini pia unakuta ni mwalimu anakufundisha, lakini ni nabii anayekufunulia mambo mengi. Lakini mwisho wa mwisho, kumbuka ukishakaa kwenye kile kiti cha enzi cha mfalme wa mbinguni, kumbuka watakuwepo makerubi wenye uhai wanne wamekuzunguka, wenye macho mbele na nyuma, lakini wenye kuona na kuonesha maono mbalimbali, lakini pia wakiwa na vichwa tofauti tofauti, kichwa cha tai kikiwakilisha ni unabii wa hali ya juu na kufika mbali na kuona mbali, lakini pia akiwepo mwanadamu mwenye hekima ya kibinadamu, hekima kubwa ya kimungu. Lakini pia kuna kichwa cha ndama, ina maana ikiwakilisha moja kwa moja utumishi, lakini na uchangamfu ambao utaweza kukupa furaha na amani kwenye maisha. Lakini pia kuna kichwa cha simba, ina maana kama mfalme kwenye utawala wa duniani, kwenye wanyama, ina maana na kwenye ufalme lazima utakuwa na nembo hiyo ya kushinda na kutawala. Dunia hii usipojua kutamka hautopata chochote hapa duniani. Mithali 18:20-21 anakuambia tumbo lako litajazwa maneno ya kinywa chako, na kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Wale wanaopenda ulimi ndio watakaokula matunda yake. Wasiopenda ulimi, ina maana hao watakula hasara kwenye maisha yao. Kumbuka Mungu ni neno, rafiki yangu. Usiache kunena mema ili upate mema. Kuna watu wanakunenea mabaya, yageuze kwa mema na kwa kunena mema juu yako. Mabaya hayawezi kusimama katika mema, giza haliwezi kusimama katika nuru. Unaponena maneno ya Kristo ukayasimamia, ukajitabiria na ukatengeneza maisha yako kuwa matakatifu na kumpenda Mungu, kila neno unalolitamka litathibitika. Maandiko yanasema maneno ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii, akitamka kwa bidii. Kumbuka sala ni matamko, sala ni maneno, sala ni kitu unachotamka. Kumbuka pia neno la Mithali linasemaje? Kwamba umefungwa kwa maneno ya kinywa chako na umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo usikubali kufungwa na maneno unayonena. Sasa unaweza usinene kimwili, lakini fikra zako zinene, mawazo yako yanene. Sasa wengi tunawaza mabaya hata kama tunatamka mema. Yale mawazo pia yanamata. Waza mema, tamka mema, utaona mema. Ukiwaza mabaya, ukatamka mabaya, unapata mabaya. Jilinde, ni nini unaangalia, nini unasikiliza, nini unaona, nini unajiunganisha nacho. Nena mema, tamka mema, fikiri mema, na kupa uhakika mema yatakuandama na baraka za Mungu zitakuandama. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.